Na mtazamaji, hatimaye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeweza kuzungumza baada ya mahakama nchini kuweza kutupilia mbali kesi dhidi ya Finance Bill ya 2023 yake William Ruto. Kabla niweze kuendelea na taarifa hizi, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like na usubscribe. Uamuzi wa mahakama ya rufaa kuhusu mswada wa fedha umesusia Azimio la Umoja muungano wa Kenya kwa njia isiyo sahihi, huku washirika wa Ruto wa Kenya Kwanza wakisherehekea. Mswada huo wa fedha kama ulivyopendekezwa na Kenya Kwanza ulitiwa saini na Rais William Ruto, lakini baadaye ukaweza kushtakiwa ama kusitishwa na mahakama kuu. Washirika hao wa Azimio wamekuwa wakidai kuwa mswada huo utawalemea Wakenya ambao tayari wanatatizika na gharama ya juu ya maisha. Lakini kulingana na Kenya Kwanza, sasa hivi mswada huo utahakikisha kuwa watu wanalipa ushuru ambao nao utaboresha utoaji wa huduma. Akijibu uamuzi wa mahakama ya rufaa Azimio ambao umeweza kupendelea serikali, Ali Nur Mohamed kutoka muungano wa Azimio, nikirejelea taarifa yake rasmi, aliweza kunukuu kama unavyotazama: "Those who voted for William Ruto and his government are once crying and shouting how the Court of Appeal has lifted the suspension of the finance bill. It is time to pay for your sins. Don't disturb us in Azimio. President Uhuru Kenyatta warned Kenyans by saying we will miss him." Hata hivyo, mbunge mwingine wa Molo, Honorable Kimani Kuria, pia aliweza kunukuu akisema hivi: "The Finance Act will now be operational thanks to the Court of Appeal ruling. This means that manufacturing of fertilizer will now be zero rated. The excise duty on electric motorcycles now removed, rental income tax reduced from 10 to 7.5%, RDL and IDF now reduced." Hata hivyo, taarifa nyingine kutoka kwa muungano ama chama cha ODM Kenya kiliweza kunukuu na kuandika ya kuwa sasa kimeweza kuturamba, yani waliandika wameamua lazima kiturambe. Hata hivyo, waliweza kugawa picha ya taarifa hiyo kutoka NTV ya kuweza kupitishwa kwa mswada huo na kutupiliwa mbali kwa kesi hiyo. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa utendeti.